Achilia hatima yangu, achilia hatima yangu, achilia hatima yangu, achilia hatima yangu. Majina yangu yalipopelekwa kwenye madhabahu za waganga, kwenye madhabahu za kichawi, wakaliandika jina langu, wakatoa na kafara. Nasema leo, leo naliondoa jina langu, nalifuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kufuta jina lako kwenye madhabahu za waganga, anza kufuta jina lako kwenye madhabahu za kishirikina, anza kufuta jina lako. Linaonekana ya kwamba wewe ni mtu wa magonjwa, jina lako linaonekana ya kwamba wewe ni mtu wa mikosi, jina lako linaonekana limeandikwa ya kwamba utafanikiwa. Anza kufuta hilo jina lako, linafutwa. Futa jina hilo. Omba, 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 futa, futa hilo jina, futa hilo jina. Kila aliyeshikiliwa, kila aliyeshikiliwa, kila aliyeshikiliwa, kila aliyeshikiliwa, kila jina lako liko kwenye madhabahu, madhabahu za ukoo, madhabahu za familia, madhabahu za kipepo. Wako watu wamewekwa kuzimu, chini ya bahari, chini ya bahari, wanatumikishwa kama mamalikia. Natamka kwa damu ya Yesu, natamka kwa damu ya Yesu, natamka kwa damu ya Yesu. Aliyekushikilia, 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 anakuachilia leo.
Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Kuanzia sasa tulia, Freemason au na nguvu ya Mariamu, ishara zenu zote za uongo nazitengua. Njoo mumbebe mweke. Yesu wastahili heshima. Kuanzia mstari wa kwanza Biblia inasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, natosha. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Naye nikajibu, e Bwana, wajua wewe. Akaniambia tena,
Sema inatosha, unaondoa mkono.
Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenzio. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, uitabirie upepo mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, ewe pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi.
Basi nikatabiri kama alivyoniambia, kama alivyoniamuru. Pumzi ikaingia, ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa
mno. 11 ndo mwisho.
Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekatiliwa mbali
kabisa. Bwana asifiwe.
Mstari wa 12 niongeze, ninasema basi tabiri waambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizieni katika nchi ya Israeli.
Funika macho.
Yesu Kristo Mungu aliye hai, ninakubariki kwa ajili ya neema ya tarehe 5. Bariki neno hili Bwana, sema na watu wako walio wagonjwa wakapone, Wasio na kazi wakapate kazi, waliofungwa wakafunguliwe, wasiozaa wakazae, wasiomiliki wakamiliki, wanaonewa na mateso yakatoke. Ninalibariki jina lako Bwana, nipe kunena sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Amen.
Hazitoshi, tuko wengi.
Sema amen. Nataka niseme ujumbe unaosema tabiri juu ya maisha yako. Tabiri juu ya maisha yako. Nataka niseme ya kwamba nabii wa kwanza wa maisha ya mtu ni
mtu mwenyewe.
Biblia inasema kila mtu atakula matunda ya kinywa chake. Maana yake kile unachokisema na kile unachoongea na kile unachokinena ndicho kinachotokea katika maisha yako. Biblia inaeleza kwa habari za Ezekiel. Mungu anamuonyesha katika bonde, anaiona mifupa haina afya, mifupa haina nyama, mifupa haina damu, mifupa haina chochote. Lakini Mungu anamwambia mwanadamu, tabiri juu ya mifupa, tabiri juu ya maisha yako. Tunaposema mifupa ni kitu kisichokuwa na matumaini, ni kitu kilichokauka. Kama ni biashara iendi, maana yake ni mifupa. Kama ni ndoa iendi, maana yake ni mifupa. Kama ni afya haisogei popote, maana yake ni mifupa. Nami nataka nikwambie kwenye ibada ya leo ni ibada ya kutabiri. Tutatabiri juu ya watoto, tutatabiri juu ya ndoa, tutatabiri juu ya uchumi. Nami nasema kwa jina la Yesu, chochote utakachoomba leo Bwana akutendee katika jina la Yesu aliye hai. Maneno unayosema yana nguvu, yanaweza yakarejesha matumaini. Shetani anatumia silaha moja inayoitwa kukata tamaa. Ukikata tamaa umekwisha. Katika maisha ya imani hakuna kukata tamaa. Hata kama mambo yako vizuri leo, amka anza kutabiri, mwambie Bwana, ninajua leo sina kitu, lakini kesho yangu itakuwa njema. Leo napitia mateso, lakini kesho yangu itakuwa ya furaha. Nami niko hapa nikutabirie kila mtu aliyefika mahali hapa, ninasema kwa jina la Yesu, wewe uliye mgonjwa upone, uzae, wewe usiye na kazi upate kazi. Ninatabiri kama mtumishi wa Bwana, ninatabiri na mbingu isikie, na aliyekuroga asikie. Ninasema unafunguka kwa jina la Yesu. Hautabaki kama ulivyo, hautabaki katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina katika jina la Yesu. Mwambie mwenzako tabiri. Kutabiri sio kwamba nasema naona, naona, hapana. Kutabiri ni kusema maneno ya ushindi. Kutabiri ni kuinua imani. Kutabiri ni kujibariki mwenyewe. Kutabiri ni kujiambia ni mzima wakati unaumwa. Kutabiri ni kusema nitakuwa na pesa wakati ni maskini. Hayo ndio maneno ya ushindi. Kile unachokisema Bwana yuko tayari kukitenda. Na mimi nasema pokea utabiri katika jina la Yesu.
Funga kamba. Funga vitendo.
Tabiri.
Simwangalie huyo.
Tabiri. Mungu anamwambia Ezekieli, tabiri. Tabiri juu ya mifupa, tabiri juu ya ndoa. Mama yangu, nataka nikwambie chochote ambacho naona kiendi sawa, leo nakupa nguvu ya ushindi. Wewe utakapopita, wewe sema mema tu, hata kama huoni mlango, wewe sema inawezekana. Bwana asifiwe sana. Walioshinda na waliojibiwa na Mungu ni wale ambao wakati wanapitia magumu hawakuyaona magumu yao, waliona ushindi. Unaona nini mbele yako? Nataka uanze kuona uzima, nataka uanze kuona baraka. Hata kama umeenda hospitali wamekwambia ugonjwa haiwezekani, niko mahali hapa nikwambie, yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Yaliyowashinda matabibu, yaliyowashinda waganga, yuko Yesu, yuko Yesu, yuko Yesu, yuko Yesu, yuko Yesu. Nasema yuko Yesu, atakuponya bure. Haleluya! Lazima upone kwa jina la Yesu. Kupona ni haki yako, kufunguliwa ni haki yako, maisha mazuri ni haki yako, kuwa na afya ni haki yako, kufunguliwa ni haki yako. Aliyekwambia haiwezekani alikudanganya. Tunalo neno la Mungu ambalo linasema ya kwamba hatujaja duniani bure. Umelibeba kusudi la Bwana.
Na ile kusudi la Bwana lazima tulitabirie. Leo ni ibada ya kutabiri. Nitatabiri mahali hapa. Kama walitabiri kwenye madhabahu zao, nami natabiri kwenye madhabahu ya Bwana. Kama walitabiri kwenye ushirikina, nami natabiri kwenye upako wa watu. Leo mnafunguliwa. Natabiri kwa jina la Yesu. Kuna watu waliwalani njia panda, wakasema utafanikiwa. Mimi nainua imani yangu kwa Bwana, ninasema utafanikiwa. Nasema utafanikiwa, nasema utafanikiwa, nasema utafanikiwa. Utafanikiwa kwa jina la Yesu. Utafanikiwa kwa jina la Yesu. Aliyesema na yeye ana neno la Mungu, inayesema ni mwanadamu. Mungu, neno la Mungu ni halisi, neno la Mungu ni kweli. Walitabiri mabaya, mimi natabiri mema. Walikufunga, mimi nakufungua. Walikulaani, mimi nakubariki. Sema natabiri, sema natabiri, sema natabiri, sema natabiri, sema natabiri juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu. Sema natabiri, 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 sema natabiri kwa jina la Yesu. Mimi ni mzima, mimi ni mzima. Mateso sio sehemu ya maisha yangu, sio sehemu ya maisha yangu. Magonjwa sio sehemu ya maisha yangu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema natabiri, sema natabiri, sema natabiri, sema natabiri, sema natabiri, sema natabiri kwa jina la Yesu. Sema ewe giza, ewe giza uliyenifunga kwa miaka mingi, leo, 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 leo natoka, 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 nafunguka, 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 nafunguka kwa jina la Yesu, kwa jina. Biblia inasema makaburi yatafunuka. Liko kaburi mahali hapa limemeza biashara ya mtu. Liko kaburi mahali hapa limemeza nyota ya mtu, limemeza afya ya mtu, limemeza. Hilo kaburi tunalipasua. Sema napasua, sema napasua, sema napasua, sema napasua, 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 napasua kila kaburi, kila kaburi uliyemeza, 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 uliyemeza maisha yangu. Pasuka, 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 kaburi la magonjwa, kaburi la magonjwa, toka, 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 ewe kaburi, ewe kaburi, ewe kaburi, ewe kaburi, nitapike, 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 nitapike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe kaburi uliyenimeza leo, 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 pika, unanitapika, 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 kwa moto, kwa moto, kwa moto, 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 kwa jina la Yesu.
Funika macho. Kuna mtu unateswa na majini hapa. Hapa.
Na kuapisha.
Sijaruhusu, haruhusiwi kutoka nje. Nafanya ibada, mnafanya kwenu. Fungeni mlango sasa hivi. Acheni kelele. Sitaki mtu aongee. Inua mkono wako juu. Shusha. Roho ya hasara.
Ulipo unapigwa sasa. Roho ya hasara, roho ya hasara, roho ya hasara,
roho ya hasara, chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka. Roho ya hasara, roho ya hasara, roho ya hasara, unapigwa, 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 unapigwa.
Gideoni, weka maiki chini Gideoni.
Unapigwa, unapigwa. Ewe roho ya hasara, ewe roho ya hasara,
beba, peleka mbele. Fanya hivi mikono yako hivi. Roho ya hasara. Sema nafukuza roho ya mikosi. Sema nafukuza roho ya mikosi. Roho ya mikosi. Roho ya hasara. Roho ya hasara. Roho ya hasara. Hasara. Na kukataa, na kukataa kwenye mikono yangu, kwenye mikono yangu, kwenye mikono yangu.
Ewe roho ya hasara, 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 ewe roho ya hasara. Yangu, achilia mikono yangu, achilia mikono yangu. Ewe roho ya madeni, niachie, niachie, niachie. Roho ya madeni inatoka, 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 inatoka. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Achia roho ya madeni, achia roho ya madeni, achia. Nimesema mfungeni huyo, funga miguu, funga mikono. Roho ya madeni na kukamata, roho ya madeni na kukamata, roho ya madeni, kataa, fukuza hiyo roho ya madeni. Kufanikiwa imekaa kwenye mikono yako, imekaa kwenye mikono yako. Hiyo roho ya kutokufanikiwa ninakuapisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mtu mmoja asiyezaa ashike tumbo. Ashike tumbo lako. Ila uwe na mume usishike kitu. Funika macho. Wewe usiyezaa. Hiyo kamba tutaona. Nami nasema tutaona.
Yeyote aliyefungwa tumbo asizae. Yeyote aliyefungwa tumbo asizae.
Naita moto.
Naita moto. Naita moto. Popote ulipo. Popote ulipo. Naita moto. Naita moto. Naita moto. Naita moto. Naita moto. Aliyekufunga usizae na kufungua.
Beba huyu.
Funguka. Funguka. Funguka tumbo hilo. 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 Funguka tumbo. Funguka. Funguka. Hilo tumbo. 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 Nafungua tumbo lako. Nafungua tumbo lako. Ewe usiyezaa. Ewe usiyezaa. Ewe usiyezaa. Ewe usiyezaa. Ewe usiyezaa. Ewe usiyezaa. Kwa jina la Yesu.
Ya karababababa. Shanda na makatara basataka pa. Shenterebebebebe katara masaka. Funguka. Funguka. Funguka.
Funguka. Funguka. Funguka. Funguka. Kwa jina la Yesu. Yesu anakuponya. Yesu anakufungua. Yesu anakufungua. Yesu anakufungua.
Simama kwa miguu yako. Simama hapo mzee alipokaa. Sogeza mzee hivi. Sogeza hapo. Mimi sina mwingine wewe Bwana. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana. Mimi sina mwingine Bwana. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana.
Tuseme hivi.
Sina mwingine ila wewe Bwana. Sina mwingine ila wewe Bwana. Mimi Kutoka kwenye madhabahu
za kuzimu, za kuzimu, madhabahu za magonjwa, madhabahu za kipepo, madhabahu za madeni, madhabahu za ukoo, niachie, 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 niachie. Najitenga na kila madhabahu, najitenga na kila madhabahu, madhabahu zote, madhabahu zote, madhabahu zote, madhabahu zote, madhabahu zote. Anza kukataa, anza kujitenga kila madhabahu, anza kujitenga kila madhabahu, anza kujitenga kila madhabahu, jitenga madhabahu zote kwa jina la Yesu. Yesu nasimama mbele zako Mfalme, najitenga madhabahu zote, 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 najitenga nazo, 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 madhabahu za giza, madhabahu za kuzimu, madhabahu za shetani, madhabahu za ibilisi, madhabahu za shetani, kwa jina la Yesu nazikataa hizo madhabahu, madhabahu za ukoo ambazo Bwana tulikuwa tunatembea nazo, Yesu nazivunja. Kataa, jitenge na kila madhabahu, hizo madhabahu za mizimu, hizo madhabahu za manabii wa uongo, za watumishi wa uongo, jitenge nazo. Madhabahu za magonjwa zikataa kuanzia sasa. Baba, natamka kwa nguvu yako, kwa uwezo wako, hizo madhabahu hazina nguvu, hazina uwezo, hazina mamlaka, ninajitenga na ramakata na makatama na makata na makama na makata na inarabakata. Jitenge, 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 jitenge na hizo madhabahu za nguvu za giza, madhabahu, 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 madhabahu zote, zote.
Sema natabiri juu ya maisha yangu.
Natabiri juu ya maisha yangu, sitabaki kama nilivyo. Walionitabiria mabaya, walioninenea mabaya, leo nayafuta. Nafuta kila neno la uovu, nafuta kila neno baya juu ya maisha yangu. Anza kufuta kila neno waliotamkiwa na wabaya, wakasema tutaona, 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 tutaona. Moto, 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 moto. Hayo maneno nakemea, hayo maneno nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, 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 moto, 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 moto kwa Yesu. Leta moto, leta moto, leta moto, leta moto, leta moto, leta moto, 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 moto. Madhabahu zote, madhabahu zote, zinawaka moto, zinawaka moto, zinawaka moto. Tuangalie nuru, zinawaka moto.
Mkalishe chini huyu. Huyo huyo. Funika macho nisikilize. Inua vizuri mikono yako. Funika macho, usiniangalie. Unaangalia macho, pepo litatoka litakuvaa, utaondoka na mapepo. Kuna mtu hapa uliibiwa nguo yako ya ndani. Hiyo nguo wakafunga, wakapeleka wakafunga. Ushapoteza nguo juu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, wewe ambaye
Ulipoteza nguo yako,
ninaapisha kwa moto, moto,
moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka.
Wewe ambaye uliibiwa nguo, moto, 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 moto. Walichukua nguo yako ya ndani, walichukua nguo yako ya ndani, walichukua nguo yako ya ndani. Funga kwa mganga wa kienyeji, hiyo nguo nairudisha.
Inua vizuri mikono yako. Kuna watu unalala unakuta umechanjwa chale au umenyolewa nywele. Wewe uchawi wa kunyolewa nywele.
Nywele popote ulipoziweka mchawi, popote anayekutesa anaanza kuteswa, anayekutesa anaanza kuteswa, anayekutesa anaanza kuteswa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto unawaka, moto unawaka, nisikilize, moto, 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 moto kwa jina la Yesu.
Moto, moto. Kuna mtu hapa una mapepo ya hasira, una hasira zilizopindukia, una hasira zilizopindukia, ndoa yako inataka kuvunjika, kuvunjika kwa sababu ya hasira. Nasema kwa jina la Yesu, hiyo hasira ya kupindukia ninaita moto Bwana, ninaita moto Bwana, ninaita moto Bwana, ninaita moto Bwana, ninaita moto Bwana. Huyu anayecheza na mume wako, huyu anayecheza na watoto wako, huyu anayecheza na ndoa yako, huyu anayecheza na kipato chako, huyu anayecheza na afya yako, ya karababa, ya karababa, karababa, unafunguka leo, unafunguka leo.
Sema Yesu akushukuru. Niko mzima. Nisikilize ukiwa umefumba macho. Wale mliokuja na sadaka ya kujiungamanisha na madhabahu ili kuachanishwa na madhabahu zote, kimbia na bahasha yako. Kimbia na bahasha yako mbele. Ukija piga magoti hapa, endelea kusema. Endelea kusema na Mungu. Hata wewe ambao unataka kujiungamanisha, njoo, kimbia, piga magoti, lazima fungue kwa sadaka. Hata kama una bahasha, kimbia. Sio mpaka uchukue bahasha, kimbia haraka. Sio muda wa bahasha huu, acha na bahasha. Kimbia, mnapiga magoti hapo. Endelea kuomba. Piga magoti kwa nyuma, kwa nyuma, kwa nyuma. Bana bana au wengine pigeni magoti kwa nyuma. Chukua sadaka yako nyingine. Ni wakati wa kufunguliwa. Mazeni, wakati naongea mimi ndo naongea. Usiharibu mambo ya Mungu. Kimbia hata kama una bahasha, kimbia. Rakata kama. Endelea kusema. Ulitembea juu ya maji. Ulitembea juu ya maji.
Kimbia, kimbia, kimbia.
Kati ora masakata. Kia ndani. Ora mama mama. Ikijibu. Ora mama, endelea maisha. Oh, ikimanya nikisema mimi ni wa juu, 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 mimi ni wa juu. Sana pale haya machozi na magumu, mimi ni mshindi tu, aminiye Mungu, haijalishi ni giza, wewe ni ngome yangu, nitashinda hii vita na yote.
Sema sana Bwana, sema Bwana.
Endelea kusema na Mungu wako. Hata wewe uliyebaki, unaweza ukachukua sadaka yako ukaja ukapiga magoti. Kwa sababu hii ni sadaka ya kufunguliwa. Mungu alinipa ufunuo kila Jumapili tunaifanya. Ila kuna watu ambao wameleta special. Endelea kusema na Mungu, mwambie Mungu, najiachanisha na hili jambo. Hili jambo nitoke. Kwenye magonjwa nitoke. Kwenye mateso nitoke. Jiachanishe, jiachanishe. Jiachanishe. Jiachanishe kwa jina la Yesu. Jiachanishe.
Jiachanishe kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Jiachanishe, unajiachanisha hivyo. Unajiachanisha tena ikiwezekana kila Jumapili andayo sadaka, jiachanishe. Maisha yetu yanapitia mengi. Tunafungwa na wengi. Jiachanishe. Remo kota ya rabasa. Mendo robo kaita rama moshende ribabo. Rikanda rama moshinde rimamo.
Kwa jina la Yesu.
Nasema Yesu hakuachanishe na hayo magonjwa, hakuachanishe na hizo dhiki, hakuachanishe na hizo madhabahu, hakuachanishe na hivyo vifungo vilivyokung'ang'ania kwa jina la Yesu. Hizo roho zinazotembea ndani ya ukoo wenu, zinazotembea ndani ya familia yenu, zinazotembea ndani ya kizazi chenu, leo nazikomesha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Biblia inasema mateso hayatainuka tena kwa mara ya pili, nami nasema kwa jina la Yesu, yeyote Bwana aliyepiga magoti, aliyepiga magoti, aliyepiga magoti, na muachanisha na madhabahu zote, na madhabahu zote, na madhabahu zote, na zote, madhabahu hizo zinapigwa, zinapigwa, madhabahu za Waya, madhabahu za Wasukuma, madhabahu za Wandali, madhabahu Kyusa, madhabahu za Wachaga, madhabahu zote za Wangoni, zote za Warangi, zote za Wanyaturu, zote za Ramasaka zinapigwa, zinapigwa, zinapigwa hizo madhabahu zinapigwa, madhabahu za kifrimasoni, madhabahu za kipepo wasipokujua, madhabahu za manabii wa uongo, leo zinapigwa, leo zinapigwa, leo zinapigwa, leo Yesu anakufungua, anakuponya, anakuponya, anakuweka huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unafunguka, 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 funguka, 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 kazi yako ufunguke, nasema funguka, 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 funguka. Walikufunga kwa sadaka, walitoa sadaka zao, nami leo na kuchomoa kwa sadaka kwa jina la Yesu.
Okay. Naomba wahudumu mje wawili hapa. Amani njoo.
Out.
Simama. Funguka katika jina la Yesu.
Achanishwa na nguvu za giza, mizimu, toka kwa jina la Yesu.
Mimi sina mwingine ila wewe Bwana. Kila kilichokamata miguu ya mama huyu, 1, 2, 3,
Toka, toka na miguu, toka na miguu, toka na miguu, toka na miguu, toka, achilia miguu, miguu yake ipone, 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 ipone. Fire, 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 fire kwa jina la Yesu.
Uliahidi wewe Bwana, mpaka mwisho wa dayari ulisema uniachi. Wewe ni Mungu mwaminifu siku zote. Nimeamini wewe Bwana huniachi. Fanya haraka.
Leta kwa Bwana sasa. Eh? Utaki? Utataka tu. 1, 2, 3 namfungua Fatuma.
Funguka.
Kamata wanaume, Steve, saidia watu. Mlete, mlete Fatuma njoo. Oh, oh, oh. Nina dhambi, naomba unisamehe. Hata kama nina dhambi, naomba unisamehe. Bwana Yesu, nisamehe. Naomba
Unatoka, unapigwa, unapigwa, unapigwa leo, unapigwa leo, unapigwa leo kwa jina la Yesu.
hata kama nina dhambi, naomba unisamehe. Hata kama nina dhambi, oh Bwana Yesu, oh Bwana Yesu, nisamehe, nisamehe. Oh Bwana Yesu, unisamehe, naomba unisamehe. Hata kama nina dhambi, unisamehe. Hata kama nina dhambi, naomba unisamehe, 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 naomba unisamehe, nisamehe, unisamehe, naomba unisamehe. Hata kama ninaumwa, naomba uniponye. Hata kama ninaumwa, naomba uniponye. Bwana Yesu, uniponye, uniponye. Bwana Yesu, Bwana Yesu, hata kama nimefungwa, naomba nifungue. Hata kama nimefungwa, Bwana Yesu, Bwana Yesu, oh Bwana Yesu, oh Bwana Yesu, oh Bwana Yesu, oh Bwana Yesu, hata kama nimetoka, naomba nitie nguvu. Hata kama choka, naomba nitie nguvu, nguvu, nitie nguvu, naomba nitie nguvu, nitie nguvu, nitie nguvu, naomba nitie nguvu. Nimechoka, naomba nitie nguvu. Hata kama nimechoka, naomba nitie Yesu, oh Bwana Yesu, oh Bwana Yesu, oh Bwana Yesu, oh Bwana Yesu, Bwana Yesu, nitie nguvu. Hata kama ninasemwa, naomba nibariki. Hata kama ninasemwa, Bwana Upako kwenye mwili, mizimu sipate njia kupita kwa jina la Yesu. Nafukuza hiyo mizimu ya ukoma, toka out. Hata kama nina dhambi, naomba unisamehe. Hata kama nina dhambi, naomba unisamehe. Katarababa, uramambo, uramambo, unisamehe, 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 unisamehe. Hata kama nina dhambi, naomba unisamehe. Hata kama dhambi, naomba unisamehe, unisamehe. Hata kama nina dhambi, naomba unisamehe. Hata kama nina dhambi, naomba unisamehe, unisamehe. Lete. Shika huku na huku na kuwapisha nguvu ya Freemason. Simama, njoo, simama. Usifungulie mtu atakayetoka ametoka. Lete, sogeza, sogeza madhabahuni. Beba, wewe mchungaji. Aha. Bado unataka nini? Eh? Unataka nini? Eh? Mshike. Unataka nini? Eh? Unataka nini? Fungua kinywa, unataka nini? Eh? Moto! Kuanzia sasa kila nafsi iliyokuwa imechukuliwa kuzimu na irudishe kwa jina la Yesu. Mali yangu na kurudisha na kutoa kwenye kiti cha malkia na kutoa kwenye mapango ya Freemason. Njoo! Funguka sasa. Funguka. Mwacha. Tulia hapo hapo. Tulia hapo. Sasa kelele. Wamwachie. Damien. Eh? Unataka nini? Sema! Unataka nini? Out! Out! Nafuta kila kafara zote za kipepo. Inua mikono yako juu. Sema Yesu, endelea kunisaidia. Endelea kunipigania. Endelea kuniinua. Endelea kunifungua. Kwa jina la Yesu. Leo naondoka na baraka za madhabahuni. Nguvu za giza hazina uwezo juu ya maisha yangu. Funika macho hivyo. Kimya! Fumba kinywa. Fumba kinywa. Fumba kinywa. Shusha mikono yako, funika macho. Fumba, shusha mikono yako. Kama uko hapa, shusha mikono yako. Unasema mchungaji, nataka nimwamini Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yangu, niachane na dunia, niachane na tabia zote. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako. Lakini hakikisha sijawahi kukuongoza sala ile. Kama ulishaongozwa usiinue. Ila kama hujaongoza sala ya toba, piga hatua, njoo mbele. Piga hatua. Kama ulivyo unataka kumwamini Yesu, piga hatua, usiogope. Biblia inasema atakaye nikiri mbele, tamkiri mbele za Mungu Baba. Simama hapo hapo hapo, Njoo, njoo, njoo. Hapo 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 aliposimama hapo. Ngazi ya chini. Inua mikono yako juu. Kimbia, kimbia. Kimbia shetani. Kimbia shetani. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, naja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, mwenye dhambi. Naomba unisamehe. Futa majina yangu kwenye kitabu cha hukumu. Andika majina yangu Kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa namkataa shetani na kazi zake, na ikataa dunia na kazi zake. Kwa jina la Yesu, Yesu nipokee. Amen. Funika macho hapo nikuombee.
Baba, katika jina la Yesu, nawaombea watu hao wote Bwana ambao wamekukubali leo, wamekukiri leo, wameamua kutembea na wewe Bwana. Ninawaombea baraka, walindwe, wahifadhiwe kwa jina la Yesu. Hata kijana huyu ninamtenga na kila agano lote ambalo walikuwa wameweka juu yake, kwa jina la Yesu, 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 jina la Jeffrey, jina la Jeffrey, jina la Jeffrey, jina la Jeffrey, jina la Jeffrey walipokuwa wameliweka kwa jina la Yesu, roho zote, roho za Freemason nazipiga, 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 toka.
Wahudumu mko.
Out. Out. Out.
Shusha mikono yako. Mama yuko wapi? Muone huyu. Bwana asifiwe. Muone huyu atakaa hapo, muone. Nendeni mkakae. Tupige Yesu makofi. Chukua kiti chako sasa ukae, tunakwenda kumaliza. Chukua kiti chako ukae. Hatujamaliza ibada lakini. Angalia watu wanapochukua viti. Fumba kinywa, sitaki kelele.
Kaa kimya. Utoke kama ulivyoingia.
Kwa jina la Yesu. Nimemfungua Mariamu. Nimemtenga na hizo roho kwa jina la Yesu. Kama wewe. Hatujamaliza ibada, mtu asitoke nje. Bwana asifiwe. Hili ni tendo la imani kwa ajili ya kushiriki mateso ya Yesu. Lakini hii hapo utaona yeyote ambaye ana vifungo sugu akitumia, uzima unakwenda kuingia ndani yake. Sema amen. Unaosumbuliwa na vidonda vya tumbo vitapona. Ila hakikisha umemwamini Yesu, usile tu. Hakikisha umemwamini Yesu. Sema amen. Wangapi mnataka kushiriki tuone? Okay, sawa. Kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 23 hadi wa 26. Tunapokwenda kwenye ibada hii tuyakumbuke maneno haya Bwana Yesu aliyosema. Mama Rebeka, naomba uje hapa. Maneno aliyosema kwenye kitabu hiki, lakini yanapatikana kwenye Wakorintho. Biblia inasema msishughulike na huyo, msimwangalie hao wadumu tu wanaendelea kunanilia. Tulia Mariamu, mpe maji anywe, mpe maji anywe. Kiu ya damu inakauka. Maana mimi nilipokea Bwana yale maagizo. Maana mimi nilipokea Bwana yale maagizo kwamba usiku ule Bwana Yesu alipotoa mikate akamshukuru, akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe cha divai, akasema, hiki ni kikombe cha agano jipya kinalothibitishwa kwa damu yangu, fanyeni hivi kila mnapokunywa kwa kunikumbuka. Maana kila mnapokula mkate huu Unapokinywa kikombe hiki mwatangaza kifo cha Bwana mpaka atakapokuja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunataka tushiriki meza ya Bwana. Naomba huyu mumchukue mumsogeze pale. Mariamu, simama nenda pale. Mwambie simama ende pale. Mo, mwacha aende pale. Ili watu tushiriki meza ya Bwana. Anza kumwambia Mungu kupitia hii. Kuna watu ikishaingia ndani mtasikia kama moto. Sisi hatushirikishi pombe, hii ni chemikola. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Maji.
Usitupigie kelele, kaa kimya. Kimya. Mtoe, mpeleke hapo. Yanatosha hayo, nenda pale. Bebe, peleke hapo. Au msogeze pale nyuma, mfungueni kamba, mpeleke pale nyuma, atulie pale. Bwana asifiwe. Saidieni afu mkae naye pale. Mariamu, una kiu? Inapona kiu hiyo. Yesu akuponye kwa kiu kwa jina la Yesu. Peleke pale nyuma. Hiyo ni kiu ya damu hiyo. Niweza kumnywesha damu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba mnaotaka kushiriki mje. Mwacha simame, ameshaanza kurudiwa na kiu. Peleke pale nyuma lakini mkae naye. Tutaenda kwa mistari, nisikilize. Tutaenda kwa mistari, pangeni hapo. Sawa. Mwingine unaweza mkapanga hadi kule mwisho. Mstari tunakuwa mle. Tupange mistari vizuri. Kwenye dini zetu tulizozaliwa tumekuwa tukishiriki. Sema amen. Baada ya kushiriki, nisikilize kwa makini, nitakusaidia. Baada ya kushiriki, ukiwa na sadaka yako ya shukrani kwa ajili ya kushiriki, pengine ni sheria kwamba anayeshiriki anatoa shukrani, lakini hapa sio sheria. Si eti Mama Rebecca, mnalijua hilo kwamba ukishiriki kama utakuwa na sadaka ya shukrani kwa ajili ya kusema Mungu asante kwa ajili ya kunifungua kupitia meza ya Bwana, sadaka yako utaichukua utaiweka madhabahuni, utakwenda. Hauna sadaka utarudi kukaa, uwe na amani. Ila ni muhimu, tunashauri wakati wa kushika meza ya Bwana unaandaa sadaka yako maalum. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Aha. Kila mtu naomba upite, chukua tu, yani usile. Simama hapo hapo. Wape watoe. Toa. No. Hii hapo natakiwa muwatolee. Eti. Kama hujapata na ndio unatulia. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakwa usile. Tunainama, tunainuka, inua mikono, tunakuabudu. Iache. Yesu bila nanili, ikiisha unasubiri mwenzako anashiriki tena unafuata. Yesu heshima na utukufu. Tunainama, tuna nami niwe nawe. Ili ushiriki huyu. Nakinga mikono, unataka kupokea ilizi. Panua njia kidogo. Watu mtulie, tuko ibadani. Sijamaliza, sijawekea mikono. Kwa hiyo usifanye haraka.
Ambao hajapata? Sara yuko wapi? Umeshapata? Okay. Hivyo vikombe ni vichache, ni 50 wakishiriki au tunaosha tunashirikisha wengine. Mkate, inua tu mkate wako nikuone. Nijue umeishia wapi. Ambao mkate bado? Sije mkasahau. Okay. Kwa yale maagizo niliyowachieni kwamba usiku ule Bwana Yesu alipotolewa alitoa mkate akamshukuru Mungu, akaumega, akasema, huu ndio mwili, inua mwili wako. Mwili, inua huu mkate. Huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Shusha. Kula mwili huu. Kula. Inua kikombe chako juu. Hiki ni kikombe cha agano jipya linalothibitishwa kwa damu yangu. Fanyeni hivi kila mnapokunywa kwa kunikumbuka, maana kila mnapokula mkate huu na kukinywa kikombe hiki mwatangaza kifo cha Bwana mpaka atakapokuja. Kunyweni shiriki. Anza kumshukuru Mungu hapo. Wale ambao hamjapata vikombe 50, anza kumshukuru Mungu hapo. Tulia. Tulia hapo hapo, anza kumshukuru Mungu. Anza kupita kila agano.
Moto. Moto. Uwezo ukala damu ya Yesu ukabaki kama ulivyo. Katakata. Rakatakatakata. Rakatakatakata. Kama tena wenye nguvu asije kamwaga. Rima mama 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 mama. Vifungo, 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 vifungo vinatengwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Umekunywa damu ya Yesu inakutenga na mateso. Wakati wa kusanya vikombe, kusanya vikombe. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu inatoa magonjwa, inatoa magonjwa, inatoa mateso. Funguka, funguka.
Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu.
Rikatakatakata. Unatengwa na hilo giza, unatengwa na hilo giza, unatengwa. Wai wai, kusanyeni vikombe, osheni, wekeni nyingine kwa ajili ya wengine. Endelea kumshukuru Mungu. Rima mama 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 mama, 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 rima mama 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 mama. Mwambie Yesu najitenga, mwambie Yesu leo niko salama, niko salama, niko salama, niko salama. Mizimu isinichukue, mizimu isinipate. Nami nasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uko salama, uko salama, maisha yako yako salama. Mizimu inatoka, mizimu inahaa, madhabahu zote zinaondoka kwa jina la Yesu. Hautateswa tena, hautateswa tena, hautateswa tena, hautateswa tena, hautateswa tena, hautateswa tena. Reka mama.
Yaani hiyo operation kitaanza kufunguka kimoja baada ya kingine. Yaani uko salama, kinafunguka. Hata ukiwa nyumbani kuna vitu vitazidi kutuza Bwana.
Lakini sasa kama vinatoka, vinatoka
kwa jina la Yesu. Vinaachilia rika mamoshata yanda na makata. Wewe ambao tayari umekula, rudi ukae kwenye kiti chako. Ila kama una sadaka na umekula mwili na damu, njoo upige magoti uendelee kusema na Mungu. Kama umekunywa damu ya Yesu na mkate na unataka kuchukua sadaka, chukua sadaka uje upige magoti uendelee kusema. Sogea ambao hujapata. Tunainama. Endelea kuomba, piga magoti hapo. Inua miguu. Tunainuka, twainua miguu, tunakuabudu. Yesu wastahili. Mimina kidogo kidogo heshima na Yesu wastahili heshima na utukufu. Ninainama, ninainuka, nainua mikono, tunakuabudu. Endelea kujiungamanisha wewe ambao uko huko, endelea kuomba, na ambaye ametoka hapa anaweka sadaka hapa, anaendelea kuomba. Omba, ukisikia mzigo umeisha unaweka sadaka hapa, unarudi kukaa.
Ura mama mama shaka na mama kota na ina na mama ura mama shaka na mama shetelele ura mama Yesu, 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 upo Bwana, upo Bwana. Unarudi unasimama, msitikisha isije ukamwaga. Kama mdogo yuko wapi? Mwache. Kwa taratibu. Taratibu sana, mkisongamana mtamwaga. Si unaona? Mnabanana kama sehemu. Tufanye haraka tumalize. Mimi ila wewe iko iliko. Kuna mtu amekosa? Anza kumshukuru Mungu. Maana nilipokea kwa Bwana yale maagizo niliyowaachieni, kwamba usiku ule Bwana Yesu alipotolewa, alitoa mkate akamshukuru Mungu, akaumega akasema, huu ndio mwili wangu, inua juu mkate, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, kwa kunikumbuka. Kula. Vivyo hivyo inua kikombe chako. Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe cha divai akasema, hiki ni kikombe cha agano jipya linalothibitishwa kwa damu yangu. Hivi kila mnapokunywa kwa kunikumbuka. Maana kila mnapokula mkate huu na kukinywa kikombe hiki, mwatangaza kifo cha Bwana mpaka atakapokuja. Funika macho yako unaposhiriki. Baada ya kushiriki, mshukuru Mungu. Pita mnachukua vikombe, mshukuru Mungu. Kuna vitu yanavunjika.
Kuna maagano yanavunjika kwa jina la Yesu.
Unayeumwa vidonda vya tumbo sugu, magonjwa sugu, yote vurugu, dhibiti. Dhibiti. Vikombe wanapita, hebu pita na vikombe. Wewe endelea tu kufanya maombi hapo.
Unatoka, unatoka, unatengwa na mikosi, unatengwa na mateso, unatengwa na vifungo vyote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu inatembea, damu inatembea, damu inatembea, damu inatembea katika jina la Yesu. Akufungue, Yesu akuponye, Yesu akuweke huru katika jina la Yesu.
Rudi ukae. Ila kama una sadaka unataka kuja kuendelea kumshukuru Mungu, njoo mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, ukishamaliza maombi unaweka sadaka yako. Rama mosheke terebosa. Aha. Leo ndo mwisho wako leo. Leo ndo mwisho wako.
Out.
Kwa nini nini? Nakupa midamu michafu. Unaitema umeshainywa. Ehe. Vitu vya kishamba vinakukoroga ndani ya tumbo.
Fire. Toka. Toka haraka kwa jina la Yesu. Toka.
Utatoka hiyo damu aliyokula na mwili vinaingia ndani yako. Vinaondoa kila. Yuko huru Fatuma. Fumba kinywa. 1, 2,
3. Out.
Simamisha. Nenda ukae kwenye kiti chako.
Out. Out. Kimya.
Maagano yote yanavunjwa.
Toka. Fumba kinywa.
Fumba kinywa, fumba kinywa. Kama ulivyoingia unatoka.
Funguka kwa jina la Yesu. Funguka.
Kila maagano yamechoma moto,